Mwezi ambao Azam TV inazungumza mwezi wa mapendo, lakini menyu kubwa zaidi tumeiweka mezani kwa ajili yako mtazamaji wa Azam TV kuhakikisha kwamba kuna vitu ambavyo tunakupatia kutoka kwenye meza yetu ambayo imekamilika kila kitu. Nikujuze tu kwamba kutakuwa na michezo mingi sana ambayo itakuwa inafanyika leo, tukiachilia mbali mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Yanga dhidi ya Ken Gold unaochezwa saa 10. Utakuwa live kupitia Azam Sports 1 HD kuanzia majira ya saa 10 kamili za jioni. Lakini Carabao Cup na yenyewe itakuwa inaanza ama itaonekana kupitia Azam Sports 1 HD majira ya saa 4:30 za usiku, na huu mchezo utaihusisha Newcastle dhidi ya Arsenal. Mchezo huu utakuwa live kupitia Azam Sports 1 HD. Hivyo baada ya kutazama kipindi cha Mshike Mshike viwanjani, basi utakuwa una nafasi ya kuangalia Carabao Cup kati ya Newcastle dhidi ya Arsenal. Lakini itakapofika majira ya saa 4 na dakika 45 kupitia Azam Sports 2 HD utakuwa ukishuhudia mchezo wa DFB Pokal kati ya Bayer Leverkusen watakao kuwa wakicheza dhidi ya FC Cologne. Mchezo mwingine huu kutoka Ujerumani pale DFB Pokal itakuwa ikiendelea. Lakini Coppa Italia na yenyewe itaendelea kupitia Azam Sports 3 HD. Mchezo huu utachezwa majira ya saa 5 kamili za usiku na utakuwa na nafasi ya kufuatilia kupitia chaneli zetu hizi za michezo. Kesho Alhamisi utakuwa na michezo mingine ambayo itaonekana pia kupitia Azam TV, lakini ni kwanza kwenye ligi kuu ya NBC tutatazama mchezo kati ya Fountain Gate dhidi ya Simba, mchezo ambao utachezwa majira ya saa 10 na utakuwa live kupitia Azam Sports 1 HD. Lakini baadaye tutashuhudia Azam FC akicheza dhidi ya KMC, mchezo ukichezwa majira ya saa 1 kamili za usiku na utakuwa live kupitia Azam Sports 1 HD channel hii hii ambayo unaitazamia viwanjani. Carabao Cup itaendelea, Liverpool na Tottenham watacheza mchezo huu ukiwa ni majira ya saa 4:30 za usiku kupitia Azam Sports 1 HD. Lakini Saudia Pro tutakuwa tukishuhudia mtanange mwingine kati ya Al Taawun dhidi ya Al Ittihad, mchezo ambao utachezwa kupitia Azam Sports 2 HD na utakuwa ni majira ya saa 2 kamili za usiku. Ijumaa Februari 7 tutakuwa na mtanange mwingine ambao utakuwa unaihusisha Singida Black Stars dhidi ya Kagera Sugar ambao umetoka kucheza dhidi ya Young Africans na kucheza kichapo cha magoli 4-0. Singida Black Stars ikiwa inaanza upya pia kwenye benchi lake la ufundi, kipi ambacho itakifanya kwenye mchezo huo ambao utachezwa CCM Liti kupitia Azam Sports 1 HD majira ya saa 10 utakuwa live. Februari 7 Februari 7 Jumamosi Februari 8 kutakuwa na ligi kuu ya NBC ambapo Pamba Jiji itacheza dhidi ya Azam FC kupitia Azam Sports 1 HD majira ya saa 10 za jioni. Mchezo huo utakuwa live. Hiyo ni menyu ambayo Azam TV tumeandaa kwa ajili yako kuanzia wiki hii ama kuanzia sasa na kuendelea. Utakuwa ukipata menyu ambayo inakuridhisha. Kila ambacho unahitaji kula ndicho kitakachokuwa kinakuja mezani. Karibu sana, mwezi wa upendo, mwezi wa makopakopa. Hamisa, mwezi Februari unapenda sana kuuzungumzia.
February.
Una historia mbaya, una historia nzuri
Kwangu
kwako
una historia nzuri by the way, yes.
nzuri. Michael, February
Fresh.
fresh, ushakomaa, ushapigana vita nyingi sana, moyo wako umezoea,
Ah, vibaya mno. Nyingi sana, nyingi. Na nyingi. Ah, nishazoea sasa hivi. Vita nyingi nimezishinda.
umezishinda.
Kwa niko vizuri.
Hamna vita ulioshindwa,
Hapana, niko vizuri.
uko vizuri.
Ah, Mungu ni mwema.
Ni
Anakuwa upande wangu.
hivi mwezi Februari unaachana na mtu, unaenda wapi? Sio kwenye mpira. Yes sir, tuzungumzie kwenye mpira.
Hapa mpira tunawacha kidogo.
Tunaacha kidogo mpira. Unajua mwezi Februari ndio ule mwezi ambao watu wengi wao wanazunguka wakitupiana maua, wakitumiana SMS nzuri, wakifarijiana, sijui tumetoka mbali, sijui usiniache, sijui bila wewe siwezi. Nikwambie tu anaweza. Bila wewe siwezi.
Kitendo cha kuondoka tu, maisha yataendelea.
Hapana. Kwa sababu pengo huzibika. Yes, kwa hiyo mtu akikwambia bila wewe siwezi, siwezi kula, huyu anakula huyo.
Huwa ni mazoea.
Anakula na mambo yanaendelea. Lakini ni katika kuweka mambo sawa. Hii ni Viwanjani, kipindi ambacho kinakuja live kupitia Azam Sports 1 HD na ndicho nachokifuatilia kwa sasa. Michael, jana tulikuwa na taarifa ambazo zilikuwa zinaanza kuzagaa taratibu kuhusiana na bench, kocha wa Young Africans. Taarifa ilitoka, baadhi ya taarifa zikawa bado hazijathibitishwa, lakini baada ya muda mfupi tukaona klabu ya Young Africans imethibitisha kwamba imeachana na aliyekuwa kocha wake Sead Ramovic na ikatangaza kocha mpya hapo hapo, haikuchukua muda mrefu. Ndio maana nilikuwa nakwambia mwezi Februari ukiachwa kuna mtu mwingine ambaye anakuja hapo hapo muda huo huo.
Kwa hiyo hakuna kitu ambacho mtu ataanza kuzunguka kwamba oh, nitatafuta mwingine. Februari mtu anapata mtu mwingine hapo hapo.
Anapatikana wengine.
Kwa Valentine Day ana kocha mpya, ana kila kitu.
Ya kweli.
Ilikushangaza kwa Sead Ramovic kuanza kuhusishwa na tetesi za kuondoka? Ilikuwa ni muda mrefu baada ya ligi ya mabingwa, baada ya mechi kadhaa za ligi ya mabingwa, kuna tetesi ambazo pia zilianza kuzagaa, lakini klabu ya Yanga ilikanusha kwamba hapana, haiko hivyo na mambo yakaendelea. Ilikushangaza tetesi za Sead Ramovic kuanza kuhusishwa kwamba ataachana na klabu ya Yanga?
Zimenishangaza kwa sababu zilikuja katika kipindi ambacho ilikuwa ni ghafla sana, lakini kitu ambacho kilishangaza zaidi ni maamuzi ya mwisho ambayo yalifanyika na klabu, kwa sababu tetesi mimi binafsi nimeanza kuzisikia majira ya jioni hiyo hiyo, yaani ni jioni na usiku shughuli imeshamalizika tayari.
Yaani kuna tetesi ambazo zilikuwa zinazungumzwa kabla ya na hii ndio barua ambayo uongozi wa Young Africans ulitoa Februari 4, 2025, ambapo inasema uongozi wa klabu ya Young Africans umefikia makubaliano ya pande mbili kuvunja mkataba na kocha Sead Ramovic na msaidizi wake Mustafa Kodro.
Tetesi za awali zilikuwa yes,
Katika hatua nyingine, klabu ya Young Africans imetangaza kocha wake mpya ambaye ni Miloud Hamdi mwenye uraia wa Algeria pamoja na Ufaransa. Huyu ni kocha ambaye alikuwa ni kocha wa Singida Black Stars. Kocha Hamid mwenye uzoefu mkubwa wa kufundisha soka akiwa amefanya kazi barani Ulaya, Asia pamoja na Afrika. Anaungana na timu mara moja kuanza majukumu yake. Kocha huyo mbali na uzoefu alionao pia ana mafanikio makubwa katika soka la Afrika. Akishinda taji la ligi kuu ya Algeria, kwa maana ya ligi kuu ya Algeria ameshinda taji na kucheza fainali ya ligi ya mabingwa Afrika msimu wa 2015-16 akiwa na USM Alger. Imetolewa na idara ya mawasiliano klabu ya Young Africans, na hii ni taarifa kwa umma. Jana usiku taarifa hiyo imetolewa na idara ya mawasiliano ya Young Africans.
taarifa kwa umma ambayo ilikuja kwa uharaka sana,
Baada ya zile tetesi
na ndio maana umeona hata umma wenyewe umekaa kwenye umma,
umekuwa umma mkubwa kwa umma.
taarifa kwa umma.
Sawa. Sawa. Tetesi zile, achana na hizi za jana jioni. Za jana jioni na usiku taarifa hii ikatoka. Kuna tetesi ambazo alianza kuhusishwa Ramovic tangu muda mrefu sana, sio hizi za leo. Baada ya klabu ya Young Africans kuonekana haiko vizuri kwenye baadhi ya mechi kama ligi ya mabingwa, ilionekana haijafanya vizuri, na hapo hapo akaanza kuhusishwa kwamba Sead Ramovic anaweza akaondoka klabu ya Young Africans. Zile zilikushangaza, zile za kwanza, zile tetesi za kwanza zilikushangaza?
Zile za kwanza zilikuwa hazikunishangaza sana kwa sababu zilikuwa zinatokana na kile ambacho Yanga alikuwa amekipata kwenye ligi ya mabingwa. Kwa maana pale ilikuwa inazungumziwa performance zaidi na kile ambacho Yanga alikuwa amekilenga kwenye msimu huu, kwa maana anazungumzia malengo ya taasisi. Yanga malengo yao kwenye msimu huu walikuwa na target kuanzia kwenye hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa. Iwe ndio standard ambayo wao wangekuwa wanaonekana kama wanataka kuitengeneza kwenye kile ambacho wanakihitaji. Lakini kuishia kwenye hatua ya makundi, tafsiri yake ni kwamba malengo ya taasisi yalikuwa hayajatimia. Kama lengo la taasisi ilikuwa ni kufika kwenye hatua ya robo finali na kwenda juu, then timu imeishia kwenye hatua ya makundi katika wakati ambao unasema maamuzi ya mwisho yalikuwa kwenye mchezo wa mwisho ambao alicheza nyumbani dhidi ya MC Alger. Kwa hiyo yale yalikuwa ni mazungumzo ambayo anakuja baada ya kile ambacho taasisi ilikuwa inaamini kwamba wanaweza akakipata kwenye michuano ya ligi ya mabingwa, lakini kukosekana ama kuto kufikia ile standard ambayo wenyewe walikuwa wanatamani kuiseti kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika, ikawa tayari inaleta maswali magumu. Sasa maswali yanaenda kwa nani? Yataenda moja kwa moja kwenye technical staff. Ni ngumu kusema unaenda kuondosha wachezaji ama unaenda kumwajibisha mtu mwingine yeyote. Mtu ambaye anaenda kuwajibika kwenye swala la namna ile alikuwa ni mwalimu ambaye ni Ramovic, ambaye yeye ukiangalia ndiye ambaye alikuwa na jukumu lote la kuhakikisha kwamba timu inavuka kwenye hatua hizi. Uongozi utakusupport kwa kiwango chake, wachezaji watakupa kile ambacho wanaenda kukitoa uwanjani, lakini wewe kama mwalimu ndiye ambaye utawajibika finally kwamba timu imeshindwa qualify kwenda kwenye hatua inayofuata. Kwa hiyo kwenye mlengo ule ilikuwa ni katika mlengo tofauti na hiki ambacho kimekuja kutokea kwenye maamuzi ya yeye kuondoka. Lakini uzuri ni kwamba lile jambo la kwanza Lilikuwa handled vizuri na timu ikawa imeonekana kama imeridhika kwamba okay, tumetolewa kwenye michuano ya ligi ya mabingwa, inawezekana kuna sehemu tuliteleza tayari, na pengine kutokana na kile ambacho alianza nacho kwenye michuano ya ligi ya mabingwa, kocha hakuwa Sead Ramovic, walianza na Miguel Gamondi, wakapoteza kwenye ile michezo miwili ya mwanzo.
Miguel Gamondi.
Lakini kwa nini unaenda kumhukumu yeye? Ni kwa sababu yeye ndo alikuwa in charge kwa wakati huo. Kwa hiyo inawezekana ilikuwa ni story nyingine ya tofauti na hichi ambacho kimetokea hapa mwishoni, ambacho kimempelekea pia mwalimu kuondoka kwenye nafasi ambayo amekuwa akifundisha. Kwa maana ukiangalia taarifa ya kuvunja kwa mkataba wa Ramovic, of course haijaeleza wazi kwamba ni nini ambacho kimemuondosha, lakini taarifa za mpira wa miguu kama ambavyo tetesi zinaanza inaeleza kwamba amepata dili sehemu nyingine. Kwa hiyo unaweza kuona ni picha mbili tofauti ya kati ya ile picha ya kwanza kwamba kulikuwa na mazingira ya timu kutokuwa na performance nzuri kwenye michuano ya ligi ya mabingwa mpaka hii ambayo imekuja sasa hivi ya dili la Ramovic.
Dili sehemu nyingine. Hamisa Abdulrahaman, hebu nisaidie hapa. Kocha wa Young Africans anatoka kirahisi hata kama ni issue ya dili kwamba imepatikana timu nyingine ambayo pengine imetangaza maslahi mazuri zaidi. Ni rahisi kiasi gani kumwachia kocha ambaye unaona kwamba anaiva katika mbinu zako hata kama dili la namna hiyo litakuwa limepatikana?
Okay, kwanza cha kwanza kabisa watu wanapaswa kufahamu kwamba kama kuna watu ambao wana maisha mafupi sana ndani ya timu basi ni makocha. Na ndio maana
Kuna mshtuko mwingine hapa wakati huo unaendelea. Huu ni mshtuko ambao unatokea pale Singida. Ni mshtuko, na mwezi Februari ujue kuna mishtuko mingi. Tumepokea kwa mshtuko na masikitiko makubwa taarifa ya kocha wetu Hamid Miloud kutambulishwa na klabu ya Young Africans bila kufuata utaratibu. Uongozi wa klabu unafuatia jambo hili. Tunaomba mashabiki na wapenzi wa Singida Black Stars wawe watulivu wakati uongozi ukilifanyia kazi jambo hili. Idara ya mawasiliano Singida Black Stars, Februari 5.
Februari 5 ni leo, sio?
Leo. Jana ilikuwa Februari 4. Mshtuko.
Februari 4 ya kutambulishwa, Februari 5 ya masikitiko na mshtuko.
Singida unashtuka nini sasa hapa? Singida imestuka, imepata mshtuko.
Yes.
Na kocha wao ndio huyo ambaye anaonekana hapa Miloud.
Kwa hiyo Singida imeshtuka sasa hivi. Okay, sawa. Hamisa,
Yeah.
tunaangalia malengo ya club. Club mara nyingi inakuwa na malengo na kocha kwamba kocha tunakupa majukumu tufikishe hapa. Lakini kama kocha huyu anaonekana kwamba anaweza akafaa mbinu za club, mara nyingi club nyingi huwa zinawashikilia makocha wao hata pindi wanapotakiwa kwenda katika maeneo mengine. Lengo kubwa ni kuweza kutengeneza kile ambacho walikubaliana na kocha kwamba mimi nataka unitengenezee hiki mpaka hapa. Unaona ni rahisi kwa Young Africans kumwachia kocha ambaye alikuwa ameanza kutengeneza kile ambacho alikihitaji, ama ni rahisi kwa sababu pia kocha hajatengeneza kile ambacho Young ilikihitaji?
Okay. Kwanza cha kwanza umeniuliza swali zuri. Swala la kocha kubaki ni makubaliano baina ya pande mbili, au kocha kuwepo ndani ya timu ni mutual agreement. Sasa inapotokea mpaka mwalimu anaondoka, kuna mawili. Ni either ameshindwa kufikia yale makubaliano ambayo waliyaweka wakati wanaposaini mkataba. Cha pili ni kwamba mmeshindwa kumbakisha kwa sababu kuna sehemu nyingine ambako anahitajika, ambako wana ofa nzuri kiasi kwamba nyinyi hamwezi kuifika hiyo ofa.
Ndio.
Hizo ni sababu mbili kuu ambazo ndio chanzo cha mwalimu kuondoka. Zingine sasa hizi ni labda kama mwalimu mwenyewe amepata labda matatizo, lakini kwa sababu kuu ni kwamba ameshindwa kufikia makubaliano au huko ambako wanamhitaji wameweka ofa nzuri ambayo nyinyi hamwezi kuifika. Ikishafika sehemu kama hiyo, ina maana huwa tunasema jikune pale ambapo mkono unafika.
Unafika.
Hauwezi kujilazimisha kuifikia value fulani wakati ukijiangalia mwenyewe unajua kabisa value ile siwezi kuifika. Obviously utamwachia aweze kwenda. Sasa kwa wakati huo ndipo pale ambapo tunasema professional players wote au wachezaji wote ambao ni wa kulipwa na wanaitambua kazi yao lazima wawe dynamic siku zote, kwa sababu unafahamu kwamba maisha ya kocha ni mafupi. Kwa hiyo yani unatakiwa uwe dynamic kwa maana zipi uwe dynamic? Kwamba pokea kile ambacho kinakuja kwa kila mwalimu ambaye anakuja. Yani usiwe static kwamba huyu ndo nitaenda naye, hapana. Inawezekana akatokea matatizo ndio kama haya, amefikia makubaliano ya kuvunja mkataba, mwalimu ameweza kuondoka. Kwa hiyo kwangu yawezekana ikawa kuondoka kwa mwalimu Sead Ramovic kukawa ni kwa binafsi taarifa imenishtua kwa sababu sikuitegemea kutokana pia na matokeo ambayo timu imekuwa ikipata. Yes, Inawezekana wakati wanakubaliana, makubaliano yalikuwa ni kuifikisha timu kuanzia hatua ya robo finali kusogea huko juu.
Sehemu fulani
Lakini yawezekana ikawa baada ya pale sasa Young Africans wenyewe walishaanza kufanya maamuzi yao ya either tubaki naye au tuweze kumuondosha. Na ndio maana kwenye taarifa yao wameweka taarifa ya kumuondosha kocha chini kwenye mstari wa pili pale chini wameweka taarifa ya kocha mwingine. Ina maana kwamba yawezekana walishajiandaa na hili tukio.
muda mrefu
Yes, na ndio maana umeona, kwa sababu kwa mfano wakati Miguel Gamondi anaondoka walitoa taarifa kwa umma, alafu wakasema wanaanza mchakato. Na maana yes, na maana ile taarifa ilikuwa ni ya ghafla.
wa kumpata kocha mpya
Ndio maana wakajipa muda. Lakini sasa hivi paka wanatoa taarifa ya mstari wa kwanza kocha ameondoka. Mstari wa pili wametambulisha kocha mwingine, na maana walishajiandaa na haya mazingira na mtu mwingine.
kwa mtu mwingine
Kwa hiyo ni maisha ya kawaida by the way. Yaani ukishakuwa kocha, makocha wote duniani wanafahamu. Yaani huwa anafahamu kwamba huu muda mimi nimekopeshwa. Na ndio maana unaona inapofikia kocha amepata sehemu ambapo kuna maslahi makubwa, unamwona ana step up kwenda. Kwa sababu anajua kwamba mimi hapa nilipo huu muda nimekopeshwa. Mimi muda wowote naweza nikaimbwa hapa German Machine, nikaimba majina yote. Lakini moment moja tu nitakapomesa, alafu kuna ofa kubwa ambayo nimeiacha, na maana tayari sitakuwa hapa na itanibidi sasa nikaanze kutuma CV sehemu nyingine ambazo wanahitaji makocha kwa wakati huo. Kwa hiyo kwenye tukio kama hili sasa inabaki kwa viongozi wenyewe, kwa sababu ndo tayari hauwezi, kocha ameshaondoka, ni maisha mengine tena ambayo wanakwenda kuyaanza wachezaji, watabidi waadapt kile kitu ambacho atakifundisha mwalimu mwingine. Kwa hiyo kwangu nakiona ni kunishtua, imenishtua kwa sababu yawezekana sikuitegemea taarifa kwa nyakati hizi. Lakini kwa kuhusu kocha kuondoka kwangu ni kitu cha kawaida.
ni kitu cha kawaida.
Maisha ya makocha kuondoka kwenye timu, kwa mfano nakupa mfano, msimu juzi Zoran Maki alikuja Simba akakaa nao pre-season, msimu umeanza akavunja mkataba akaondoka Simba, wakaendelea na maisha mengine.
Yeah. Kaondoka.
Kwa hiyo
Inawezekana story ya Zoran ikawa ina mfanano kiasi na
Na story ya Sead Ramovic
yes, yes, yeah.
Ramovic, kwa sababu wakati Zoran Maki anaondoka Simba, taarifa zilikuwa inaeleza kwamba alikuwa amepata dili nyingine kubwa zaidi ya Al Ittihad ya Misri, ambako alikuwa anaona sio rahisi katika mazingira yoyote yale yeye kuacha dili lile la Al Ittihad akabakia kwenye klabu ya Simba.
ndio ya Misri.
Kwa akazungumza na waajiri wake wakavunja mkataba na maisha yakaendelea. Kwa hata pia kwa Ramovic, taarifa pia za mpira zinaeleza vivyo hivyo kwamba kile ambacho amekubaliana na klabu yake mpya ambayo anaenda kuifundisha huko ni kikubwa zaidi kwa maana ya maslahi na kila kitu ambacho atakuwa anakipata kwenye ofa zingine za maisha ya kawaida ya binadamu, ambao najua kwamba anafanya kazi yeye kwa maana anataka pia ujira ambao ni kipato ambacho atakuwa anakipata katika mazingira yote, hauwezi ukaepukana na hilo jambo.
Yes.
Hebu niliulize hili swali katika njia nyepesi, pengine wameachana na mtu wanaompenda
Kwa Ramovic, mimi kwangu sioni kama alikuwa tayari ameshauvaa ule ile hali ya kwamba Yanga anaweza akawa wamempenda kwa 100%. Kwa nini? Kwa sababu ya kwanza muda ambao amekaa Young Africans katika kipindi hiki ambacho amefundisha timu, lakini kingine pia hajakaa kwenye klabu katika kipindi ambacho pengine ameleta mafanikio mengine mapya kwenye timu. Unajua aliondoka Nabi, ameondoka Gamondi. Nabi wakati anaondoka Young Africans ndiye ambaye aliwapeleka kwenye hatua ya fainali ya michuano ya kombe la shirikisho.
kombe la shirikisho.
Kufika kwenye ile hatua tayari kuna kitu kingine kipya ambacho hata unaona kwamba okay, kumbe kuna step ambayo kocha ametupeleka ambayo wengi walishindwa kuifikia hiyo hatua. Tayari kuna ile hali ambayo mashabiki wanaweza kuona kwamba wanatamani kuendelea kubakia na mtu wa namna hii. Lakini angalia pia jinsi ambavyo namba zilikuwa zinaonekana zina sound vizuri kwa kipindi cha Nabi anaifundisha timu, jinsi ambavyo flow ya timu ilikuwa na ukubwa ambao Yanga alikuwa anautengeneza. Ukienda kwa Miguel Gamondi, ni kocha ambaye kwa kipindi ambacho alikuwa amekaa Yanga amewavusha Yanga kwenye kile kigingi ambacho alikuwa anakutana nacho misimu kadhaa ya kuto kuvuka kwenda kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa kwa misimu 20, then akawa tayari ameshavuka hapo na kwenda kwenye hatua hiyo. Maana tayari kwamba mashabiki wanaona okay, kumbe huyu ni mtu mwingine ambaye ni so special kwetu. Ametutoa kwenye ile hali ambayo tulikuwa nayo tuna struggle kwa muda mrefu, tumeenda kwenye step ambayo tulikuwa tunatamani kufikia, kwenda kwenye hatua makundi, kufika kwenye hatua robo finali ligi ya mabingwa ambayo ni michuano mikubwa Afrika. Kilikuwa ni kitu kingine ambacho Kilikuwa kinatengeneza picha nyingine mpya kabisa kwa Miguel Gamondi, ambaye unaweza kusema kuondoka kwake ni kama maswali yanakuwa mengi zaidi, bila kujalisha muda ambao amekaa. Lakini kwa Ramovic, ukiangalia katika kipindi ambacho amekaa, tayari nimekuambia mwanzoni kwamba timu pengine ilikuwa inatamani kuona standard yake inakuwa ni kufika hatua robo finali au hatua nyingine ya ligi ya mabingwa. Amekwama kufika huko, lakini amefundisha mechi za ligi chache, mechi 6 ambazo haziwezi, kwa wale ambao wana mioyo ambayo wanahitaji kumpokea na kumpenda mtu kwa muda mrefu, sidhani kama atakuwa ameenda kukonka zile nyoyo zao kwa kiasi kikubwa.
Sawa. Hamisa, hili la kocha Sead Ramovic kuachana na Young Africans pengine linaweza lisiwe na maswali mengi kama ambavyo ilikuwa kwa Miguel Gamondi. Yeah, na hata pia kwa Nasreddine Nabi, Miguel Gamondi, Nasreddine Nabi. Ngoja kwanza tuangalie taarifa ama tuangalie michezo ambayo ameiongoza Yanga kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Hii michezo ya juu hii ya kusimama yeye, mchezo wa Al Hilal.
Alisimama yeye yote.
Yeye ameanza mechi za ligi ya mabingwa zote ameanza nazo yeye.
Yote michezo yote ya makundi.
Okay, sawa. Basi kumbukumbu yangu ilikuwa imepata mshtuko. Young Africans aliongoza kuweza kuchezea kichapo cha magoli 2-0 dhidi ya Al Hilal, lakini pia akachezea magoli 2-0 dhidi ya MC Alger. TP Mazembe bao 1-1 kwa maana ya sare, lakini akaenda kushinda dhidi ya TP Mazembe kwenye uwanja Benjamin Mkapa mabao 3-1, lakini Al Hilal ikatandikwa goli 1-0 ugenini dhidi ya Young Africans, na Young Africans ikatoa suluhu kwenye mchezo dhidi ya MC Alger, mchezo ambao pengine Yanga ingeupata ama ingepata matokeo kwa maana ya alama tatu, basi ingeweza kufuzu hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini haikuwa hivyo na mambo yakawa yameishia hapo. Hamisa, kocha wa Young Africans ndio huu tunamzungumzia kwamba pengine kuna kitu ambacho anaondoka watu wakiwa wanafahamu kwamba nilijua tu wataachana kwa jinsi ambavyo walikuwa wanaenda mwenendo wao, jinsi ambavyo ulikuwa sikuona kama kuna muda mrefu wa kukaa pale. Na hizi ni mechi za ligi kuu ya NBC dhidi ya Namungo mabao 2-0, Yanga dhidi ya Mashujaa 3-2, Yanga dhidi ya Tanzania Prisons 4-0, Yanga dhidi ya Dodoma Jiji mabao 4-0, Yanga dhidi ya Fountain Gate mabao 5-0 na Yanga dhidi ya Kagera Sugar 4-0. Kwa maana hiyo ameruhusu tu nyavu zake kuguswa mara mbili na Mashujaa ambao wamefunga magoli mawili dhidi ya Young Africans. Anaondoka na rekodi nzuri sana hata huko anapoenda akionyesha kwamba mimi nimeongoza Yanga kushinda michezo yote 6. Si mbaya. Si mbaya. Ni rekodi nzuri. Kuondoka huku kunaweza kuenda kuathiri timu kwa namna moja ama nyingine. Tunaona jinsi ambavyo ameondoka Miguel Gamondi. Baadhi walianza kusema kwamba Miguel Gamondi anaondoka wakati timu imeanza kujipanga tayari kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Pengine kocha mpya anaingia na mbinu zake. Anakuja Sead Ramovic na kweli ligi ya mabingwa inakuwa ni kala moto kwake, anashindwa kulimeza. Anakuja kocha Miloud ambaye anakuja kuongoza sasa klabu ya Yanga kwenye michuano ambayo itaendelea, Yanga itaendelea kushiriki kwa maana kombe la CRDB kombe la shirikisho la CRDB, lakini pamoja na michuano mingine ikiwemo ligi kuu ya NBC. Kwa utaratibu wa kocha kuanza kutengeneza kikosi upya, unaona kocha anaingiza mbinu mpya ama itabidi awe mtulivu wakati timu inaanza kujitengeneza taratibu yenyewe kupitia yeye pia, ili aweze kuleta matumaini kwa Young Africans kupambana kwenye makombe haya yote mawili ili aweze kuyatetea.
Na okay, kwanza mwalimu anapokuwa amekwenda kwenye timu nyingine katikati ya msimu, ina maana ni msimu unaendelea, kulikuwa kuna mwingine ambaye alikuwa anafundisha na wale wachezaji walikuwa wanacheza kwa kutumia mbinu ambazo mwalimu yule amewaelekeza kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo mwalimu yoyote yule anapokabidhiwa timu, cha kwanza anachokifanya ni kwamba anakuwa na plani mbili. Anakuwa na short term plan na long term plan. Hii short term plan hii inakuwa ni plani ya muda mfupi ambayo inalenga nini? Inalenga kupata matokeo. Kwa sababu yawezekana huyo ambaye aliondoka mwanzo hakuwa anapata matokeo. Kwa hiyo huyo anayekuja sasa hivi, hii short term plan ni ya timu kupata matokeo kwa namna yoyote ile. Sasa ni namna ipi ambayo itakuwa ni rahisi kwa kupata matokeo? Ni kuenda na mbinu ambazo walikuwa nazo wachezaji wanazitumia kwa michezo.
Hebu tuangalie wasifu wa kocha huyu katika klabu mbalimbali ambazo amezinoa. Tukianzia chini, USM Alger ya Algeria amefundisha kuanzia 2015 mpaka 2016, lakini 2016-17 akaifundisha RS Berkane ya Morocco na akaifundisha USM Alger ya Algeria 2018-19, lakini akaendelea kuwa kocha kule Kuwait, alienda akifundisha Al Samia na ilikuwa ni 2019-20 na CS Constantine Algeria 2020-21.
Lakini JS Kabylie ya Algeria 2022 na 23 akifundisha klabu hiyo. Lakini 2023 24 kabla hajaja Singida Black Stars alikuwa Bahrain kule akifundisha Al Qadia, ni moja kati ya klabu ambazo amepita kuifundisha. Na 2025 hadi 25 amefundisha Singida Black Stars.
2025 mpaka 2025.
Na hiyo fainali ambayo
Sasa 2025 mpaka 2000 na ngapi?
ipo kwenye wasifu wake ndio ile ambayo alicheza na TP Mazembe.
Na dhidi ya TP Mazembe 2015 16. Nikiangalia rekodi ya Miloud Hamdi katika wasifu wake huu, hana mahusiano ya muda mrefu,
Klabu nyingi anaonekana anadumu kwa kipindi kikubwa zaidi, yani kipindi kirefu zaidi ni mwaka mmoja ama msimu mmoja.
mwaka mmoja.
Kama ilivyo kwa USM Alger, msimu 2015 mpaka 16 hapo unaona pia baada ya hapo akaondoka 16 17 unaona pia anaondoka.
Naona ni mwaka mwaka tu, 15 16, ukibadilika mwaka anabadilika na yeye 16 17.
Yes, mwaka mwaka tu ambao anakaa hapo. Yes, hajaonekana kukaa sehemu moja kwa muda mrefu. Lakini amepita pia kwenye mazingira tofauti.
Hii maana yake nini? Kwamba inaweza ikabadilishwa kwa Young Africans. Tunaona hata ujio wa Nasreddine Nabi wakati anakuja Young Africans, aliweza kutengeneza kitu kipya tofauti na jinsi ambavyo watu walikitegemea kule alikotoka. Wakati klabu yake inatolewa kwenye kombe ligi ya mabingwa na Simba, Yanga wakamuona ni huyu huyu ndio anafaa, na akaenda kutengeneza kitu kipya.
Wakati ule anatoka Al Merrikh.
Rekodi ya huu mwaka mmoja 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 mmoja, kuna namna ambavyo watu wanaweza wakaanza kukaa chonjo ama
Kwanza nitoe jibu jepesi hapo kwa mimi ambacho nimekiona na kwangu ambayo nahisi inaweza ikawa sababu. Ukiangalia nchi ambazo amefundisha, amefundisha hapo Algeria, amefundisha Morocco.
Algeria, Morocco, Bahrain,
Sasa yes, achana na hizi ambazo ziko Asia, hizi za Afrika.
hizi za Afrika, okay.
Mara nyingi tunafahamu kwamba hizi timu ambazo zipo ukanda wa huko kaskazini huwa makocha hawanaga maisha ya kudumu kabisa.
Kaskazini.
Yaani ukitafuta makocha ambao wamedumu kwenye hizi timu kwa muda mrefu utakuta ni wachache sana. Mwangalie hata Fadlu Davids huyu hapa ipo Simba. Kadumu pale Raja Casablanca muda gani? Kwa hiyo hawa makocha ni kwa sababu pia ya aina ya mazingira ambayo yapo kule na pia na mahitaji ya hizi timu. Ujue wenzetu inawezekana ikawa huu ni ndio uhalisia. Ukiangalia kwenye uwekezaji kwa soka letu la Afrika, inawezekana nchi za kaskazini zikawa zimewekeza zaidi kwenye soka kuliko huu ukanda mwingine Sub-Sahara. Kwa hiyo hata ukishakuwa umewekeza hata mahitaji yako yanakuwa ni makubwa. Kwa hiyo inawezekana ukawa umemleta mwalimu alafu asivifikie vigezo ambavyo wewe unavihitaji kwa muda mfupi tu tayari atakuwa ameshaondoka. Kwangu ningeona kwenye wasifu wake amefundisha labda kwenye hizi Sub-Sahara countries zingine alafu nikaona ameondoshwa, basi ningekuwa na hofu. Lakini kwangu kumuona kocha ameenda Algeria kwenye timu yoyote kakaa muda mfupi Morocco, kawaida.
Hapo Algeria ambapo alikuwa anafundisha, amefundisha USM Alger, lakini amefundisha JS Kabylie na CS Constantine.
Constantine.
Hizi ni miongoni mwa timu kubwa Algeria. Hauwezi kuacha kuzitaja hizi timu tatu ambazo amezifundisha akiwa Algeria. Lakini timu hizi pia malengo yake mara nyingi sana ni kwenye michuano ya kimataifa, kwa maana ya kombe la shirikisho na ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni kitu chepesi kiasi gani kwa kocha na Miloud ambaye anakuja wakati Yanga imeshaondoka kwenye michuano hii, pressure haipo sasa hivi kwenye ligi ya mabingwa, anaanza kupambana tu na ligi kuu ya NBC pamoja na michuano mingine kama kombe la shirikisho la CRDB. Ni kitu chepesi kiasi gani kutuliza pressure yake?
Yawezekana ikawa ni anakuja kwenye mazingira ambayo yakawa sahihi na rafiki kwake yeye kufanya kazi. Kwa sababu ukiangalia michuano ambayo Young Africans wamebaki nayo ni ligi pamoja na CRDB. Upinzani ambao unakutana nao kwenye ligi na upinzani ambao unakutana nao kwenye CRDB, yawezekana ikawa ni upinzani ambao ni rahisi kukabiliana nao. Si rahisi kwamba utaenda uwanjani ukiwa na matokeo, hapana. Ila yawezekana ikawa kuna urahisi fulani kwenye kukabiliana nao kuliko ugumu ambao unakutana nao kwenye michuano ya kimataifa. Na ndio mara nyingi hii michuano ya kimataifa huwa inawahukumu makocha. Kwa sababu kocha yoyote mlete hapa Tanzania, mwambie bwana mimi nahitaji ufundishe timu yangu hii Yanga hapa, ufundishe Simba. Inawezekana akakusanya matokeo mazuri sana kwenye mechi za ndani kwa sababu inakuwa ni rahisi yeye kuweza kuiendea. Kwa hiyo kwangu nikiuangalia wasifu wake, kwanza ni moja ya walimu ambao wana uzoefu na soka la Afrika. Hapo ndo sehemu ambapo kidogo amembiti ambaye ameondoka, Sead Ramovic. Kwa sababu yeye timu yake ya kwanza kufundisha ilikuwa ni TS Galaxy. Kwa hiyo inawezekana ndo alikuwa kwenye nyakati sasa za yeye kuweza kutengeneza wasifu wake kama hawa ambao Wamepita. Kwa hiyo anakuja kuikuta Young Africans ambayo inakwenda kwenye michezo ya ligi kuu tu kuishindania, inawezekana ikawa ni rahisi. Na nasema hivyo kwa sababu gani? Mwangalie Sead Ramovic alivyopewa timu. Michezo ya kimataifa ya kwanza, wa kwanza na wa pili wa MC Alger na Al Hilal kapoteana.
Al Hilal
Lakini njoo angalia michezo ya ligi iliyofuata Namungo, na timu ilikuwa inaonekana kuna namna fulani na struggle, lakini timu ilikuwa inapata matokeo. Sasa na kuonyesha tu ni inawezekana ikawa ni rahisi vipi, ikawa rahisi kiasi gani kukabiliana na michezo ya ndani. Amecheza mchezo dhidi ya Namungo na pia inawezekana hii michezo ya ligi ambayo walicheza kwa sababu baada ya kucheza na TP Mazembe wakatoa sare ya goli 1-1. Walicheza michezo ya ligi karibu wiki tatu, na ndio inawezekana ikawa ndio michezo ambayo ilianza kuwarudisha sasa Young Africans kwenye ile fomu yao, ukaanza kuona intensity ya timu inaanza kuongezeka, utimamu wa kimwili wa wachezaji unaongezeka, kwa sababu ni mechi nyingi sana ambazo Yanga anakwenda kukutana na timu alafu yeye anakuwa ndo timu ya kwanza uwanjani ambayo ni favorite. Kwa hiyo kwake inawezekana ikawa ni mazingira rahisi kwenda kuifundisha Young Africans kuliko angeikuta Yanga ambayo inashiriki kwenye michuano ya kimataifa.
inashiriki ligi ya mabingwa, sawa.
Lakini pengine kwa Miloud pia timu nyingi ambazo kwenye wasifu wake zilikuwa zina display pale kwenye mazingira tofauti, amepita Berkane, amepita USM Alger, Constantine, JS Kabylie, kwa timu za Afrika. Timu zote hizi kwenye ligi zao ni title contenders. Yaani wakati ligi inaanza, USM Alger wanatamani kuwa mabingwa wa ligi yao, JS Kabylie the same, Constantine pia the same. Lakini hata wakati pia anatoka anaenda Kuwait, Al Salmia ni timu pia ambayo nayo pia kwenye ligi yao ni mabingwa mara nyingi. Yaani sio timu ambayo ni nyonge pia kwenye ligi yao. Ndio timu ambayo jana kama sio juzi Gor Mahia wamemtambulisha kocha wao. Aliwahi pia kupita kwenye klabu, hakudumu hata siku 30. Wakawa wameshamfuta kazi kwa sababu alikuwa anaona kwamba future yake inaweza ikawa ni mbaya zaidi. Kwa nao pia ni title contenders. Anakwenda pia Young Africans ambao so far kwa namna yote ambavyo itakuwa title ya ubingwa utetezi ambao ako nayo kwenye ligi, kwa namna yote anatamani pia kutetea huo ubingwa ambao ako nao. Lakini katika hali nyingine ya kawaida ligi inavyoanza, Yanga pia ni title contender. Kwa hiyo yeye ni mwalimu ambaye pengine amepita kwenye timu nyingi hapo ambazo ni zile zenye sifa ya kuwania ubingwa katika mazingira yote. Hata Berkane pia ni timu ya namna hiyo wakati yuko Morocco. Kwa hiyo kwake inaweza ikawa ni sehemu nyingine ya kuona kwamba amepata kwanza hiyo nafasi na bahati ya kubakia kwenye zile timu ambazo ni title contenders kwenye kila sehemu ambayo anakwenda. Maanake pressure ni sehemu ya maisha yake. Ndio anasema ile kocha anasema niko tayari kufanya kazi under pressure. Yeye anatakiwa kufanya kazi kwenye mazingira hayo kwa sababu amepita pia kwenye mazingira namna ambayo pressure inakuwa kwake muda wote kwamba timu ni demand kupata kitu kikubwa zaidi kama ambavyo Yanga wanahitaji kupata kutoka kwake.
Amepita kwenye mazingira yenye pressure. Sawa. Michael, utanisaidia pia hili kwa kifupi wakati tunahitimisha hili. Baada ya kutolewa ligi ya mabingwa barani Afrika, kocha Sead Ramovic alisikika akidai kwamba ligi ya Tanzania si bora ukilinganisha na baadhi ya ligi ambazo aliziainisha ikiwemo ligi ya Afrika Kusini, Morocco, Misri pamoja na Algeria, akidai kwamba hakutani na ama ligi haikutani na ule ushindani ambao unaweza ukatengeneza pia timu kupakua kwenye ushindani muda wote, kwamba inacheza mechi za ushindani. Hatimaye naona ameenda kwenye kama ni kweli kwamba dili lake la kuelekea huko ambako anaelekea litakuwa ni sawa, hatimaye anaelekea huko kwenye ligi zenye ushindani. Unamuona ni kocha mwenye kutoa ushindani huko anakoenda?
Na nafikiri yeye ndo anatakiwa sasa kuthibitisha ubora wake kwenye klabu yake mpya ambayo inatajwa ni CR Belouizdad.
Lakini alikuwa na TS Galaxy ya Afrika Kusini.
Yes, TS Galaxy sio timu ambayo ni title contender Afrika Kusini, brother.
Sawa. Kuna kitu hujanielewa.
Yani sio,
Alisema kwamba ligi yetu haina ubora.
yes of course.
Haina ubora.
Haina sio haina ubora, haina ushindani ule ambao yeye anafikiri kwamba unaweza ukapatikana kwenye hizi ligi nyingine ambazo amezitaja.
Sawa. Wakati huo alikuwa Afrika Kusini ambapo alikuwa anapambana na Orlando Pirates, Kaizer Chiefs, Mamelodi na wengine wengi ambao ni wakubwa. Nikaja kujiuliza kupitia yeye ambaye anatamani kutengeneza ligi yenye ubora ama kutengeneza timu yenye ubora, alitengeneza vipi TS Galaxy kwenda kupambana na zile timu?
Ya nafikiri hakuwa kwenye mazingira ambayo aliprove kwa maana ya kuonesha kwamba angeweza pengine kupanda na kuingia between hawa wakubwa ambao umewataja hapo. Kwa sababu akiwa na TS Galaxy nafikiri mafanikio yake makubwa ilikuwa ni kufika nafasi ya 6 kwenye ligi kama nakumbuka vizuri kwenye PSL. Lakini unajaribu kuangalia pia pengine Na kile ambacho yeye alikuwa anakipata kwenye klabu yake na jinsi ambavyo alikuwa supported na aina ya kikosi ambacho yeye alikuwa nacho, inaweza ikawa rahisi kwa kiasi gani ya kushindana na hao wengine. Sasa ametoka ameenda Young Africans. Of course Yanga ni timu ambayo inakusupport kwa kiasi kikubwa, pengine quality za wachezaji ni kubwa zaidi kuliko timu zingine, hata kuliko pia TS Galaxy. Sasa huko ambako anatajwa kwenda CR Belouizdad, kwanza atamsupport kwa aina ya wachezaji ambao atakuwa nao, lakini pia ni timu ambayo kwa namna yote inawania ubingwa kwenye ligi yao, tofauti na ilivyokuwa TS Galaxy. Maana yake huko anakokwenda sasa hivi, ili yeye kuthibitisha kwamba ni bora kwa kiwango kikubwa, hiyo ndio sehemu ambayo ataenda kukutana na vitu vyote ambavyo anataka. Kama anataka intensity ataikuta, anataka kasi, anataka kila kitu atakikuta huko ambako anakwenda.
Atakikuta.
Sasa baada ya hapo yeye ndo anaweza sasa kujichuja na kuona kwamba kweli naweza nikaendana na hiyo kasi ama mimi natakiwa kubakia sehemu nyingine ambayo kasi ya ligi itakuwa sio hii ambayo anaenda kuitumikia kwenye CR Belouizdad.
Sawa, Hamisa, kocha bora kaenda ligi bora.
Kwanza kocha bora kwenda ligi bora ni kwamba kwangu
Yaani kocha bora.
nikimwangalia ubora wa kocha unapimwa kwa vipi? Ubora wa kocha unapimwa kwa mafanikio. Na ukimwangalia Sead Ramovic inawezekana usimhukumu kwa mafanikio kwa sababu ni bado ni kocha mchanga sana kwenye football, tena sasa football ya Afrika. Ukimwangalia bado ni mwalimu mchanga, ila sasa issue kama ndo itakuwa ni kweli anaelekea CR Belouizdad, basi anakwenda kwenye kibarua kizito sana, kwa sababu kwanza ni moja ya timu kubwa za Algeria. Iko ni cha kwanza. Cha pili ni kwamba weekend hii watakuwa wana mchezo wao wa finali. Cha tatu ni kwamba CR Belouizdad imeshuka sana performance yake sasa hivi ukiwaangalia, rejea hata msimu jana paka wanaishia hatua ya makundi, wanafungwa na Young Africans magoli 4. Msimu huu pia vivyo hivyo wameishia hatua ya makundi. Juzi tu walikuwa na mchezo na CS Constantine wakafungwa magoli 2. Kwa hiyo ukiangalia kwenye timu yao kuna shida kubwa sana. Kwanza viwango vya wachezaji vimeshuka. Yaani ambacho atapaswa kwenda kukifanya ni anaenda vipi kuwa boost sasa wale kina Raufu Bengwi warudi kwanza kwenye form zao.
Okay.
Alafu sasa aanze kucompete na kwenye mashindano ambayo wanaweza kuyacompete. Kwa hiyo kwangu simhukumu kwenye level ya mafanikio, bado ni mchanga, lakini kwa mazingira ambayo yupo akiweza kuprove basi nitaamini ni mmoja wa walimu ambao wanaenda kwenye
Tunazungumza michezo na tulikuwa tukiangalia taarifa ya aliyekuwa kocha wa Young Africans Sead Ramovic ambaye ameachana na klabu hiyo na Young Africans kumtangaza aliyekuwa kocha wa Singida Black Stars, ambao Singida na wenyewe wanasema wameamka leo na mshtuko mkubwa sana. Lakini kwa Tanzania hichi ni kitu kinachowezekana. Hivi Michael, ushawahi kuomba namba ukaambia nimeolewa, wewe nipe namba. Mambo mengine tutazungumza.
Na mengi tutazungumza, yanazungumzika.
Mimi nimeolewa, wewe nipe namba. Sasa nicho
Baadaye atakuja tunaweza kwamba ni wewe, lakini sio sana.
nimeolewa ile sio sana. Sasa Young Africans wakati imefanya mabadiliko kwenye eneo lake la ufundi kwa maana ya kwa kocha, leo watakuwa dimbani kucheza dhidi ya Ken Gold, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya NBC. Young Africans watakuwa wenyeji wa Ken Gold kwenye uwanja wa KMC Complex Mwenge, Dar es Salaam majira ya saa 10:15 jioni watakapokuwa wanamenyana na Ken Gold kwenye dimba hilo. Young Africans inashika nafasi ya pili ikiwa na alama 42 katika michezo ambayo wamecheza, lakini ni alama moja nyuma ya Simba Sports Club ambao wenye alama 33. Ken Gold wanaingia dimbani leo ikiwa imefanya usajili wa nyota wapya 22 ikisaka nafasi ya kusalia kwenye ligi kuu ya NBC baada ya mwanzo mbaya katika mzunguko wa kwanza. Uzuri ni kwamba makocha wote hawa hivi, Miloud atasimama leo kwenye benchi la ufundi, si ndio?
Kwa taarifa yangu amesema anaanza kazi mara moja.
Anaanza kazi mara moja. Ikitokea ameanza mara moja,
Ndio itakuwa mara moja yake itakuwa hii ndio anaanza nayo.
itakuwa imeanza mara moja ni makocha wote wawili, kwa maana ya kocha wa Ken Gold pamoja na kocha wa Young Africans watakuwa wanasimama kwenye timu zao kwa mara ya kwanza kwenye ligi kuu ya NBC. Tuangalie kwenye huu uchezaji ambao unaenda kuonekana leo kupitia kwa makocha wote wawili kama watapata nafasi, kwa maana ya kocha wa Ken Gold pamoja na kocha wa Young Africans Miloud. Unaona kikosi kikiwa kile ambacho alikuwa anakitumia Ramovic, kwa sababu kuna wachezaji wengine wapya alikuja nao akawatengeneza na akaingiza kimo Kibwana Shomari ambaye alianza kupata namba, lakini pia Israel Patrick Mwenda ambaye ametoka kwa mkopo Singida Black Stars na kujiunga na Young Africans. Kuna mvurugo wa kikosi unaenda kutokea ama kile ambacho kilikuwa kinatumika wanasema timu ya ushindi inaendelea kusalia ile ile.
Kwa Miloud kama atakuwa sehemu ya benchi la ufundi, yani hauoni kama kuna kitu chochote ambacho yeye anaweza akawa na anakitoa kwa sababu hajahudhuria hata session moja ya mazoezi ya Young Africans.
Ya mazoezi ya Young Africans. Na hata mkutano wa waandishi wa habari jana amezungumza Ramovic
Na hata kwenye mkutano wa waandishi habari pia amezungumza Ramovic. Afu leo inakwenda kupigwa mbungi, yeye akikaa kwenye bench hawezi kusema kwamba mawazo yake kwa 100% ndiyo ambayo anafanya kazi pale. Yaani inawezekana wale ambao ni wasaidizi wake ambao wamewakuta kwenye timu, inawezekana kazi ya kupanga kikosi ikawa kwao. Yanga wanao watu kama kina mkurugenzi wa benchi la ufundi Moalin ambaye yuko pale. Wakati mwingine pia kwenye mechi kama hizi inawezekana hata meneja pia akaplay part kubwa sana, meneja wa timu, kwa sababu ni sehemu ya wale ambao wanakaa kwenye benchi la ufundi katika kipindi ambacho kocha aliyepita alikuwa yuko hapo.
muda wote.
Kwa hiyo ni ngumu kwenye mechi ya leo, kama itakuwa ni mechi ambayo Miloud atasimama kwenye bench ukasema kwamba yeye amehusika kwa namna kubwa kwenye upangaji wa kikosi cha Young Africans. Pengine ambacho anaweza akakiofa ni ile ambayo tunaisubiria kuona kwenye ongoing coaching, kwamba wakati mechi inaendelea since atakuwa anaona, anaweza akawa anawakumbusha wachezaji majukumu na kuona jinsi gani ambavyo katika hali ya udogo anaweza kutamani kuiona timu ikiwa inacheza, japo itakuwa ni kwenye mechi ya mashindano, lakini kwa sababu hajapata rumu ya aina yoyote ya kutrain na mchezaji yeyote na kumpa jukumu lolote mchezaji ambalo yeye anatamani kulitekeleza kwenye kiwanja, ni ngumu kusema impact yake itakuwa inaonekana kubwa kwenye mechi, tofauti na kocha wa Ken Gold ambaye tayari ameshafanya mazoezi na timu na ameongoza timu kwenye mechi kadhaa za kirafiki.
Sasa wakati Young Africans ikitangaza kocha mpya na Ken Gold na yeye kutangaza kocha mpya, lakini Ken Gold wanaingia wakiwa pia wana wachezaji wapya 22. Hivi unaweza ukafikiria kitu kama hicho, jinsi ambavyo Ken Gold inaingia leo? Yaani kuna makocha wapya wawili kwenye hizi timu zote mbili, alafu kuna wachezaji 22 wapya kwenye timu moja, kwa maana ya Ken Gold. Hamisa, Ken Gold leo tunaweza tukasema kwamba inaanza kupata ladha tena ya ligi kuu ya NBC baada ya kuamua kuanza upya na watu waliokuwa nao wanakuja tena kutafuta nafasi nyingine ya kuthibitisha ubora kwamba hawa 22 tuliowachukua safari hii wana ubora wa kupambana kwenye ligi kuu ya NBC. Kwa namna gani Ken Gold inaenda kucheza na Yanga? Kwa nidhamu ipi Ken Gold itaenda kucheza dhidi ya Young Africans? Ukizingatia kuna wachezaji baadhi wamewahi kupita Young Africans, Obrey Chirwa anaonekana, Zawadi Mauya amewahi kupita Young Africans, Kevin Yondan amewahi kupita Young Africans, yupo hapo kwenye hicho kikosi, na ni wachezaji ambao pengine wakapata nafasi ya kuanza katika kikosi cha leo. Ni kwa namna gani Ken Gold inaanza kutibu ugonjwa wake wa kutokupata alama kupitia Young Africans?
Okay, hatuziondoe asilimia zao kwa sababu kwenye football ipo. Hakunaga timu yoyote duniani ambayo inaweza kaingia uwanjani ikiwa ina 100%, hata kama itakuwa na 99%, lakini kuna ile moja ambayo itabaki ni ya mpinzani, yani ile ipo kwenye football, wala huwa hatuwezi tukaitoa. Kwa hiyo kwanza kwa Ken Gold uzuri ni kwamba wana mwalimu mpya na wana wachezaji wengi ambao ni wageni. Kwa hiyo inawezekana ile lineup ambayo walitumia walipokutana na Young Africans mchezo wa kwanza, inawezekana kuna mabadiliko ambayo yakawa, kwa sababu huwa tunafahamu kocha mpya anapokuja kunakuwa kuna honeymoon fulani kwamba kila mchezaji ana perform uwanja wa mazoezi kwa reti kubwa, kwa sababu anaamini huyu ni mwalimu mpya, hafahamu mtu yoyote hapa. Kwa hiyo nitakapokuwa na perform, ina maana kuna uwezekano wa mimi kwenye mchezo unaofuata nikaweza kuanza, kwa sababu hata kwenye mchezo wao, kwenye tamasha lao lile, kwenye ule mchezo wa kirafiki ambao waliucheza, hakuweza kuwatumia wachezaji wao wote ambao waliweza kuwasajili. Kwa hiyo kuna maingizo mengi mapya na ni changamoto pia nyingine kwa Young Africans kwa sababu ya aina wachezaji ambao wako sasa hivi. Kwa hiyo ni ngumu kuweza kujua mwalimu atakuja na plani gani, lakini hii ni plani ambayo zimekuwa zikitumia timu nyingi sana zinapokuwa zinakutana na timu karibu ya Young Africans, kwamba wanaangalia eneo ambalo Yanga wana ubora wao wanakuwa, kwa sababu lile eneo yawezekana wakawa hawana ubora zaidi. Kwa hiyo watakachokifanya ni nini? Ni kuwa na idadi kubwa ya wachezaji kwenye eneo ambalo Yanga wanakuwa na ubora. Huwa inaitwa quantitative superiority kwenye eneo ambalo mpinzani anakuwa na qualitative superiority.
Na tumeona kwenye michezo mingi Young Africans wamekuwa wakiingia, wapinzani wanaamua zaidi kukabia kwenye eneo lao. Na hii unaweza ukawa unawaelewa kwa sababu ili kupunguza Young Africans kwa wanadondosha mipira mingi ndani ya boksi, basi angalau kwa sababu kuna ongezeko la mtu kama Mauya. Kwa hiyo inawezekana kwenye mchezo wa leo kwa mfano anapata Mauya nafasi labda na Ugando kwenye eneo lile. Kwa hiyo uwepo wao sasa pale kwenye lile eneo, cha kwanza kabisa ni kuweza kushield ile backline yao. Na hiyo ndio, hicho ndio kitu cha muhimu ambacho nitahitaji kukiona au nitatamani kukiona kwa Ken, kwa sababu timu yao imekuwa ikiruhusu kufikiwa sana.
Okay.
Yaani just imagine mpaka huu mzunguko wa kwanza Custom Wagama amefanya save zaidi ya 60. Na maana kwamba ile backline yao inavuja sana na inaruhusu golikipa wao kuweza kufikiwa zaidi katika lango lake.
Sawa, lakini kuelekea kwenye mchezo huu wachezaji wa Young Africans ambao watakuwa kutazamwa zaidi ni pamoja na Clement Mzize ambaye amecheza michezo 15 na kufunga magoli 7, lakini Pacome Zouzoua michezo 15 akiwa na magoli 6 ambayo ameweka nyavuni. Prince Dube michezo 15 na magoli 5. Max Nzengeli ana michezo 12 akiwa ameweka kambani magoli 3. Wachezaji wa kutazama kwa Ken Gold ukijumlisha na wengine hawa ambao ni wapya tutawatazama wenyewe kuanzia leo ni pamoja na Herbert Lukindo ambaye amecheza michezo 12 akiwa na magoli 3, lakini Msham Daudi michezo 16 na magoli 3. Obrey Chirwa ambaye amecheza michezo 6 akiwa na Kagera Sugar na kuweka goli 1 kambani. Michael na Hamisa, wakati Bongo Flava inaanza kuna wimbo mmoja ulikuwa unaitwa wa Daznundas, unaitwa Barua. Sasa ile barua ambayo ilitoka jana usiku imeshtusha na nilia. Hata ile barua Daznundas jamaa alisomewa, alishindwa kusoma. Kama bana, shika barua yako, soma barua hii.
Ile
Si
nakupa wewe usome.
nakupa wewe usome. Hapana, nisomeeni. Wakaanza bana, yule mtu wako tayari amechukuliwa yupo huku.